Jeshi likishapokea hizo korosho sasa tayari zimeshalipiwa, jeshi litaamua kuanza kuzisomba, kuzipeleka kwenye magodown makubwa. Na nimeshaambiwa wanajeshi wamekaa Standby. Tukishamaliza tu kutoa oda, magodown yote watakuwepo wao, military police wamesimama, wameshatawanyika huko kote, watakuwepo kule kwenye magodown, watasimamia ili korosho isiletwe ile ya wizi. Ninafahamu kuna korosho nyingine inatolewagwa ya mbaya kwenye nchi jirani na kuja inawekwa pale, ile nzuri inaondoka. Hiyo korosho itakayosombwa itapelekwa nyingine kwenye kiwanda kilichoko Lindi. Kile kina capacity ya kutengeneza mpaka kilo 20,000 kwa mwaka. Kwa kazi za wanajeshi zilivyo, wakipiga shift hata usiku na mchana, na pakawepo na wengine wa JKT wakawa kwa kutumia manyu, tani hizo 70,000 ni kidogo. Na kuanzia leo kiwanda hiki nimewapa wanajeshi JKT.